Siri nyingine ambayo leo natamani uijue, na hii siri itakufanya ufanikiwe, itakufanya uwe mtu mkuu, itaondoa ile mipaka na mipaka iliyowekewa kwenye maisha yako. Kumbuka, kila mwanadamu yeyote awaye yeyote hapa duniani, unapotokea tu ukajikuta ni ukoo fulani, aidha ukoo wa Kichaga, ukoo wa Kimasai, ukoo wa Kihaya, ukoo wa wowote ule, ukoo unaojua hapa duniani, una nguvu isiyoonekana ambayo aidha inafanikisha au inaharibu maisha ya wanadamu. Ukichunguza, ukiangalia nguvu fulani ambayo itakuzika na kuharibia maisha au itakufanikisha na kukutengeneza, ni ile nguvu iliyoko kwenye ukoo. Yaani hapo tunaangalia jina la babu yako, jina la bibi yako, jina la ukoo, na ukoo mzima ulikuwa na mambo gani hasa ya siri ambayo yalikuwa yanaendelea. Ukichunguza sana, utagundua kwamba zamani za kale, kipindi kile dini haijaja kwa sisi wanadamu, watu walikuwa na matambiko yao, watu walikuwa na uganga uganga wao, watu walikuwa wanafanya mambo ya kuabudu, baadhi ya mambo ambayo yale sasa yalikuwa yanatoa taswira ya ukoo. Watu wengine walikuwa unakuta wanachukua ni vibuyu, wanavitambikia, wanavitolea kafara, wanafanya mambo fulani fulani ambayo ni matambiko yao wanayoyajua. Sasa vile vitu vina connection na kila damu, vina connection na kila mwanadamu, vina connection na kila mwanadamu ambaye yuko hapa duniani. Kwa kila mwanadamu awaye hapa duniani lazima ana connection na yale matambiko, ana connection na vile vitu vilivyofanyika na mababu, ana connection na vile vitu vilivyofanyika na mababu. Ndio maana unashangaa unapomwoa mwanamke yeyote, unapoolewa kwa mwanaume yoyote, jua unaita ile nguvu, unaita ile nguvu, unaita ile nguvu zote za babu za bibi zinaanza kuandama. Sasa usipokuwa makini mwanadamu, ukasimama ukajua ni wapi nisimamie, hutoweza kufanikiwa. Utakuwa hauwezi ukapiga hatua. Chochote utakachokuwa unakifanya unashangaa kinafeli, kinafilisika. Unaanza kujiuza, mama yangu, ni nini kimeingilia biashara yangu? Mbona imeanza vizuri lakini baada ya muda imefilisika? Ukiangalia mahesabu ulikuwa unafuata vizuri. Au inawezekana umeanzisha mahusiano, mlipendana, baada ya kumuingiza mwanamke ndani unashangaa hapati mtoto, mwanaume hapati mtoto, watoto wanakuwa ni wabaya, watoto wanakuwa ni wavuta bangi, wavuta sigara, wanakuwa hawaeleweki kabisa. Sasa wewe unashindwa kuelewa ni nini hasa kinaendelea. Kumbe kuna nguvu fulani isiyoonekana inaharibu watoto. Kumbe kuna nguvu fulani ipo inaharibu mahusiano. Kumbe kuna nguvu fulani ipo inaharibu upendo wenu kwenye familia. Ndio maana lazima uwe makini kabla ya kuchukua hatua ya kumtafuta mwanamke, kumtafuta mwanaume wa kuolewa. Chunguza ukoo wako, ukoo wao uko vipi? Kuna connection, kuna nguvu gani, kuna matambiko gani fulani huwa yanafanya ule ukoo ambayo sasa yale, kumbuka, ukishaoa yale yote unayavuta yanakuja upande wako. Ukishayavuta yakija upande wako, ina maana kama una nguvu za kusimama utateseka. Kama huna nguvu za kufanya mambo na maamuzi, utahangaishwa sana. Kama huna nguvu za kuweza kutafuta nguvu isiyoonekana ukayashinda yale mambo, hakika yatakutesa. Na unashangaa haufanikiwi, unaanza kulaumu, oh, mimi nimetokea kwenye familia maskini, wazazi wangu ni maskini. Inawezekana kwa sababu sasa hivi serikali haina focus, au yawezekana kuna watu fulani walishawahi kunidhulumu, huenda ndo sifanikiwi. Hapana, kuna watu ni mabilionea hapa duniani, wamedhulumika sana, wamenyanyaswa sana, wametengwa sana, lakini mpaka sasa hivi ni mabilionea. Kuna watu wametokea kwenye familia maskini kuwahi kutokea hapa duniani, lakini sasa hivi ndo matajiri namba moja duniani. Kwa hiyo sehemu ulikotokea, mazingira ya hali ya kiuchumi Elimu yako sio kigezo kikubwa cha kujua wewe utafanikiwa, ila kigezo cha kukupa utajiri na mafanikio ni kigezo cha kuweza kutambua una connection gani na nguvu, una sosi gani ya nguvu isiyoonekana ambayo inakufanya ukitembea unatembea kifua mbele, ikikufanya unapita sehemu yoyote unapita kifua mbele, inakufanya chochote unachokitamka kinakubalika, inakufanya ukitaka hata kugombea urais, kugombea hata ubunge, kugombea hata uwaziri au kufanya jambo lolote la maana hapa duniani unapata ndio mzee, ndio mzee, ndio mzee. Jiulize swali moja, kwa nini mnakuwa wagombea wengi, mnaingia kwenye siasa, lakini wachache tu ambao wanakuwa na mvuto wanakubalika? Ukiangalia wote fedha wanayo, ukiangalia wote kama ni biashara wanafanya, ukiangalia sera zao zote zinavutia, ukiangalia kama ni watu basi kampeni wamefanya wote, lakini kwa nini mmoja ndo kachaguliwa? Jua kuna nguvu aliyonayo. Anza kufuatilia kuwa na nguvu kuliko hata kufuatilia kula chakula. Anza kufuatilia kuwa na nguvu kuliko hata anza kulaumu serikali. Anza kufuatilia kuwa na nguvu isiyoonekana kuliko hata kuanza kulaumu wazazi na hali na elimu. Hii itakufanya ufanikiwe na mpenzi wako umpate sahihi na watoto wako wawe wa baraka. Asante sana. Mungu awabariki sana. Mfanikiwe kwa njia rahisi na nyota zenu zing'ae na muwe wakuu hapa duniani. Asante sana.